Ya katika nyepe nyepe ebane mtandaoni masaa 12 yaliyopita yameibuka tena mengine, ambapo Sallam SK ameandika kwenye ujumbe wake wa Instagram, ameposti kaandika, kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzio awekwe ndani, lakini kutokana na sheria na nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu, kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo huyo panya. Anahangaika ila msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hayatufanyi, labda uyapeleke hospitalini hapo kumlazi, anasema upeleke hospitalini kuyafanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kumleta mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Ebane, tukipitia pitia na comment hapa, zimewekwa comment nyingi ambapo nani hapa kuna official Lukamba kaandika panya. Huyu anaitwa official Nobso anasema naenda na kutafuta dictionary yangu ya Kiswahili, kuna vitu vikali hapa. Mwingine Mzee Yobo kaandika panya. Au ni huyo ni dancer wa Diamond. Umeona hapa tena kapeleka hapa, huyo anasema Lukamba anasema panya huyo. Umeona kiukweli, yani alichokifanya Harmonize na msanii mwenzake Rayvanny imeshakuwa ni beef kubwa sana. Basi usiwe mbali katika kituo chako cha BVP uendelee kupata taarifa nzuri na kemkem kuhusu nani Rayvanny vs Harmonize, nani atashinda kesi hii. Tuko pamoja.